Imekuwa mtihani mkubwa, na mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ina mitihani hiyo katika shule za msingi, shule za sekondari. Kwa kweli hali siyo hali. Watoto wetu wa kiume kuna baadhi yao wanaingiliana wenyewe kinyume cha maumbile, na haya inawezekana wanavyoyaona huko kwenye mitandao. Kwa hiyo wakiona na wao wanatamani wafanye nini? Wajaribu. Lakini sasa wewe kama mzazi, mlezi, huko karibu na mtoto wako, ameshaanza hizo tabia, unakuja unashtukia ameshakuwa kijana mkubwa, anapita naye kalegeza mkono, anapita mbele yako. Hiyo iko sahihi kweli? Mzazi utajisikiaje? Mtoto wako tena naye anabadilisha sauti, mtoto wako. Lakini sasa inawezekana ukatili ule alianza kufanyiwa na mtu ambaye ni wa jirani au ni mtu ambaye ni ndugu yako. Lakini sisi ndo tuna utaratibu kwamba ukiona mtoto amefanyiwa ukatili, mnaona kwamba ni siri katika familia, mnaona jambo la aibu, si ndio iko hivyo? Kwamba mjomba akimuingilia mtoto kinyume cha maumbile au akimbaka mtoto, akija akikwambia unasema oh, usiseme vibaya hivyo, si ndio iko hivyo? Lakini nataka niwaambie wanawake wenzangu, hamjui maumivu wanayoyapata watoto ambao wamefanyiwa ukatili. Mimi kuna baadhi ya watoto nimeshakaa nao, nimeshakaa nikazungumza nao, hakikwambia maumivu alionayo huwezi ukaamini. Kuna kijana mmoja nakumbuka, yeye walikuwa wanamzungumza sana, oh, huyu shoga anaingiliwa. Sasa yule mtoto alikuwa amezoea sana kuja nyumbani kwangu, amezoea sana. Sasa mimi nikabidi nimweke karibu, nikamwambia mbona mimi nasikia kuna kitu hiki watu wanakuzungumza wewe hivi, nataka uniambie ukweli. Yule mtoto alilia sana, yani alilia kupita kiasi. Nikaona mtoto nimemtonesha mahali, lakini ilibidi mimi kama mzazi, kama mlezi niwe naye karibu. Hadithi aliyokuja kuniambia huwezi kuamini, ni mjomba wake ndugu toka nitoke na mamake ndiye aliyekuwa akimfanyia mambo ya uchafu. Lakini kila alivyokuwa akimwambia mama yake, mama yake akawa anafanya nini? Anampuuza. Kwa hiyo anaamini kwamba mdogo wake, ndugu yake hawezi kumfanyia vitendo kama vile. Kwa hiyo na hii nayo inatupa somo sisi tujue ndugu zetu tunawapenda sana. Baba mdogo tunampenda, shemeji tunampenda, mjomba unampenda, binamu unampenda. Jamani, ule utaratibu wa yale mapenzi ya zamani, unamlaza mtoto wako na mtu baba mkubwa kwenye kitanda, sio lala mpaka asubuhi. Hiyo jamani, tafuta tu hela kidogo, mtafutie gesti, enda kakae kule. Na siku hizi sasa yale mambo ya kukaa si kwa dada au kwa shemeji miezi mitatu miezi minne hayapo, kwa sababu kila mtu ana kazi zake na fursa zipo nyingi. Fursa ziko kwa vijana, fursa ziko kwa walemavu, kwa wanawake na kadhalika. Kwa hiyo haya mambo inabidi lazima tu tukikutana hivi tuwe tunakumbushana, lakini pia karibu na watoto wetu kujua matatizo aliyokuwa nayo. Umsikilize mtoto wako kwa ukaribu. Maana kuna wengine mtoto akikukaribia unaanza hili nalo, hapana. Ukiona mtoto ana shida msikilize. Ukimsikiliza basi utajua madhila ambayo anayapitia. Kina mama oye! Maadili oye! Kwa hiyo yote haya wanawake wenzangu, wazazi na walezi na kina baba mliopo hapa, kwa kweli hali sio nzuri sasa hivi na haya mambo unayoyaona huko kwenye mitandao. Lakini pia kuna jambo moja ambalo huwa mimi nikikutana na ndugu zangu wanawake wenzangu au nikikutana katika hadhara siwezi kuacha kulizungumza, ni hili swala la mapenzi ya jinsia moja. Sisi katika mila zetu na desturi hatuna kitu kama hicho. Hatuna, hakipo. Hata wao wanaotaka kuhalalisha ushetani wao huko, wasiletee mambo yao ya kifirauni huko. Sisi kwetu lazima twende na zile mila na desturi zetu ambazo tunaona ni za kwetu sisi, tusiige mambo mengine ya ovyo. Kwa hiyo inabidi lazima na sisi tuwatengeneze watoto wetu, kwa sababu hata ukiangalia hata hizi katuni ambazo tunawapa watoto wetu, wewe kama mzazi, hebu jaribu chukua muda uangalie zile katuni zinakuwa zina dhima gani. Kuna zingine katuni sio nzuri. Kwa hiyo na hivyo vyote navyo, mtoto akilia ndio unaona kumnyamazisha umpe simu. Na mtoto wako anajua kufungua simu kuliko hata wewe mwenyewe. Akina mama oye, mtoto unampa simu tena hii ndio ya kupangusa hii. Ndio unampa, yeye ndo anajua kuliko hata wewe mwenyewe. Lakini sasa kule huwezi kujua anakwenda kutafuta vitu gani. Kwa hiyo ninachoweza kusema ndugu zangu, tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Hili jambo hatuwezi kulikwepa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hebu tujaribu kuona jinsi gani tunavizuia ili kusudi visije Ikaleta madhara makubwa sana kwa ajili ya hichi kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Akina mama, nimesikia kuhusu risala yenu. Nimesikia kwamba mnatamani muwe na mradi wenu wa kuona kwamba mnaweza mkakodisha viti, mkakodisha matenti. Kwa kweli nimesikia, lakini pia nitajaribu labda kutafuta wadau mbalimbali kuona jinsi gani watakavyotusaidia. Ila mimi kwa kuanzia naweza nikawapa viti 30 mwanzo kwanza. Kwa hiyo tukishapata vile viti 30 tutaona na uwezo, kwa sababu na mimi na makundi mengi sana ya watu ambao nakuwa nikitoa ahadi. Lakini pia nitajaribu kutafuta wafadhili kama wanaweza wakatusaidia wakaongezea vile viti ili kusudi na nyie mkawa mna mradi wenu wa kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini pia nijaribu pia kutafuta wafadhili wengine watakaowasaidia kuweza kutafuta hayo matenti ili kusudi mkipata matenti najua kabisa kwamba mkiwa mna viti vyenu mnaweza mkafanya nini, mkaweza ku. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe pia mnaweza pia mkawa mna utaratibu kwamba at least katika kikundi chenu kile walau kila mmoja akaweza hata kanunua kiti kimoja. Yaani ile pia inawapa nguvu. Yaani nyinyi wenyewe mlichonacho ni nini? Kwa hiyo mnahitaji mfanye nini? Muongezewe kutokana na kile kitu kidogo mlichofanya nini? Mlicho nacho. Pengine labda inawezekana mtu mmoja huwezi ukanunua kiti peke yako, mkajichangisha hata watu wawili, kwamba mkasema sisi huu hapa ndio mwanzo wetu, kwamba sisi wanawake wa Nzuguni kwa kuona kwamba kumbe kuna hitaji kubwa sana la viti pamoja na matenti, sisi wawili wawili tumejiunga pamoja, tumenunua kiti hiki kimoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikienda nikatafuta na mimi vya kwangu hivyo 30 vinakuja vinaongezea na vingine. Nikienda kutafuta na wadau wengine nao wanakwenda wanaongezea. Waswahili wanasema haba na haba, haba na haba. Kwa hiyo hili jambo linawezekana. Kwa hiyo tuendelee kuombeana dua, hili jambo limechukua na yale mengine yote ya kuhusiana na mambo ya mikopo nini, kwa sababu tumeshawapata hawa wataalamu hapa, basi tunaweza tukafanya utaratibu wa jinsi gani kuweza kuomba. Tukafanya mkutano mkubwa ili kusudi tuweze kuambiana mambo mbalimbali, tuelekezane, tuelezane, lakini kubwa zaidi iliwe ni ajenda yetu ya mwaka 2025 ya kuhakikisha kwamba tunamweka katika uraisi dada yetu, mama yetu, ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Tunafahamu kwamba mama huyu aliingia katika uongozi baada ya faradhi iliyotokea kwamba rais aliyekuwa madarakani alitangulia mbele ya haki. Kwa hiyo katiba ikamfanya ashike madaraka haya. Lakini uchaguzi tunaofanya tutakao kwenda kuufanya mwaka 2025 utakuwa ni uchaguzi wa kihistoria. Kwa hiyo tunawaomba akina mama, mwende mkawaambie kina baba, watoto wenu, ndugu zenu, wote kwa pamoja tumuunge mkono huyu mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua. Jamani, huyu mama amefanya mengi ambayo hayamithaliki. Na sisi katika mkoa wa Dodoma tuna kila sababu ya kusimama na kumsemea mema Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani, Dodoma kwa wale ambao tumekaa muda mrefu, Dodoma ya zamani na miaka 5 iliyopita mnaionaje? Kuna tofauti kubwa sana. Tukiangalia ule mji wa Magufuli pale unavyoendelea, tofauti ni kubwa sana. Maeneo mengi, miundombinu inajengwa, ile reli ya kisasa ya SGR, lakini hapa jirani Nzuguni wenzetu tutakuwa mna uwanja mkubwa sana wa mpira, lakini pia tuna airport inaendelea kujengwa, si kuna barabara za mzunguko, yani kuna vitu chungu nzima vinakwenda kwenye elimu, kunaendelea, yani hakuna sehemu ambapo hakuna jambo lisiloendelea. Kama sio afya ni elimu, kama sio elimu ni miundombinu, kama sio miundombinu ni maji, kama sio maji umeme. Kwa hiyo utakuta kuna mambo mengi sana yanaendelea. Lakini kama sio umeme, hata hii mikopo, hii miradi midogo midogo, sijui vijana wanapata mikopo, watu wenye ulemavu wanapata mikopo. Lakini pia kuna ule mkopo wa ofisi ya waziri mkuu ambao unawahusu zaidi vijana, na ule ni vijana wote, wanawake na wanaume, ambao ni chini ya miaka 35. Mkopo huu upo. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni vya kuvifuatilia. Kwa hiyo ukiwa na taarifa, maana yake ukiwa na taarifa, wenzetu wanasema information is power, kwamba ukiwa una taarifa maana yake ni nguvu. Kwa hiyo ukiwa una ile nguvu, maana yake kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya nini, ukafuatilia. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mimi naomba tuendelee kutafuta habari, habari hizi ambazo mwisho wa siku zinaweza zikatuonyesha njia au zitakupa dira ili kufikia maendeleo ya kweli Kama wewe ni mjasiriamali uweze kufikia ukawa mjasiriamali mkubwa. Wewe kama unatamani kuingia kwenye uongozi wa siasa uweze kuingia ukawa kiongozi mahiri, unaweza ukawa mbunge, vitu ambavyo vinawezekana. Akina mama oye! Lakini swala zima pia tunasisitiza elimu. Wazazi muhakikishe kwamba watoto wenu wanakwenda shule, kwa sababu katika mkoa wa Dodoma kuna baadhi ya maeneo kuna mtihani kidogo, watoto wakifaulu kwenda shule bado kumekuwa kuna shida kidogo ya watoto kwenda shule, kwamba watoto wengi sasa hivi wa mkoa wa Dodoma ndio wanaopelekwa huko ughaibuni kwenda kuosha vyombo na kufanya nini kazi za ndani. Kwa hiyo hebu tuone kwamba watoto wetu wasome, wapate elimu, na fursa ziko nyingi sana, ili kusudi waweze kuzitumia hizi fursa. VETA zimefunguliwa nchi nzima. Mtoto wako amemaliza shule, labda kupata ufaulu vizuri, mpeleke VETA, kuna ufundi, wanahitajika watu chungu nzima. Kwa hiyo na swala la elimu pia, ndugu zangu, wanawake wenzangu, pamoja na walezi na kina baba mliopo hapa, hebu hilo nalo yote tufanye nini, tuyashikie bango ili kusudi watoto wetu waweze kusoma. Kwa hiyo hapa ndugu zangu, tukitoka na kauli hapa, tunatoka na kauli mbiu yetu kwamba tuhakikishe kwamba habari ya mjini ni Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan 2025. Hakuna kufanya nini? Kukosea. Na unajua mimi profession yangu ni mwalimu, tena mwalimu wa kusomea darasani. Nilikuwa nafundisha, inawezekana pengine kuna wanafunzi wangu hapa na mwanafunzi wangu yuko hapa. Unaona, miongoni mwa mambo ambayo mwalimu unatakiwa uhakikishe mwanafunzi wako ili kusudi aweze kujua ni ile kujifunza kwa kurudia rudia. Kwa hiyo akijifunza kwa kurudia rudia, maana yake ile jambo linastiki wapi? Kichwani. Hata una miaka 70, una miaka 80, lazima utafanya nini? Utakumbuka. Kwa hiyo nataka nitoe rai kwa ndugu zangu kwamba na sisi tuendelee kulizungumza hili jambo. Jamani, habari ya mjini ni Dr. Samia Suluhu Hassan 2025 mitano tena. Jamani, habari ya mjini ni Dr. Samia Suluhu Hassan 2025 mitano tena. Kwa hiyo hili tukiendelea kulizungumza likawa masikioni mwa watu, maana yake ni nini? Kwamba jamani, tutatoboa, kwamba kura atakazoweza kuzipata yule mama zitakuwa hazina mfano. Na sisi Dodoma, kama Mungu akitujalia, kwa sababu Dodoma ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, tuhakikishe kwamba Dodoma ndio unakuwa mkoa wa kwanza kwa kura nyingi za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hili jambo linawezekana. Linawezekana kwa mimi na wewe, linawezekana wewe na mwanamke mwenzio, lakini pia inawezekana kwa kuwashawishi waume zetu, watoto wetu na ndugu zetu wa jirani, tuwaambie jamani, huyu mama amejipambanua, basi tumpeni miaka 5 tena, ili yale maono yake na dhima yake aliyokuwa anataka kuwafanyia Watanzania aweze kuifanya mpaka Mungu akitujalia uhai 2030. Niwashukuru sana, najua muda sio rafiki sana. Mimi nimefarijika sana kuwa na nyinyi, lakini naomba mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa chama, natamani mniandalie mkutano ulioshiba ili kusudi nikija pale nikizungumza wajue kweli tumeongea na mama yetu, kweli tumeongea na dada yetu ambaye ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma. Nimefarijika sana kuwa na nyinyi, nawapenda sana, nawatakia kila laheri, ila naomba mkirudi mwende muwape salamu waume zenu, muwaambie, muwape salamu akina nani? Waume zenu au wapenzi wenu, kwa sababu wao ndio waliowaruhusu mje hapa. Katika zile mila na desturi, huwezi ukaondoka nyumbani kwako bila kumwambia mwenza wako kwamba unakwenda wapi. Kwa hiyo kawaruhusu mje hapa kwenye mkutano. Kwa hiyo mwambie jamani, yule mbunge wa viti maalum anawapenda sana, na anasema hivi muendelee kutupa ruhusa ili kusudi mpaka kieleweke 2020.